Hatimaye kijana wetu bana wa kuitwa Nasibu Abdul anatamani kurudi kwa babake kipenzi. Huyu ni Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo of course limewafurahisha mashabiki, watu wengi, kila mtu ameenjoy though. Ndugu zangu kutokea Kenya kama inakata stimu hivi bana. Wakati naitizama hii video nimekumbuka moja kati ya tukio ambalo alilizungumza pia Diamond Platnumz mwenyewe baada ya kusema anasikitishwa sana na lafuzi ya mwanae kutokea 254 Kenya, kwa sababu mtoto wake hakai kabisa Tanzania, so atakuwa hawezi kabisa kuzungumza lugha mama, lugha ya babake mzazi Kiswahili kutokea Bongo Tanzania, especially kule Utandaleni. Leo bana Nasibu Abdul baada ya kukaa kidogo nchini Kenya, vipo vitu vingi ambavyo amevifanya na baadaye anaonekana kabisa kumwomba mamake mzazi kwamba embu nirudishe Tanzania kwa baba yangu. Watu wengi nimeona kwenye maoni pia hapa wanasema da, kweli iko namna nzuri pia ya baba ukikutana na mtoto wako kuishi naye kwa furaha, at least akiondoka kumiss kama anavyofanya Nasibu JR Junior. Kipindi ambacho Nasibu amekaa hapa Tanzania, tumeshuhudia mambo mengi ambayo Diamond Platnumz amemfanyia. Pale nyumbani kwake Diamond alitengeneza vitu vingi sana vilivyokuwa vikimfanya Nasibu kufeel happy, kucheza. Lakini pia Diamond Platnumz alijitahidi hata kutoka out kwenda kwenye baadhi ya mialiko na mtoto wake, kiasi cha kwamba mtoto alikaa na baba takriban siku 7 hivi, akawa anahisi kama ni mwaka sasa ameumaliza, kwa sababu baba alimjali na wengi tuliona ile furaha aliyokuwa nayo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Tuliona michezo mingi ya watoto ambao wanapenda kuifanya, Diamond Platnumz aliiweka pale nyumbani kwake, alinunua vitu vingi sana. Hii tabia Diamond Platnumz amekuwa nayo mara nyingi tu pale ambapo watoto wake wanakuwepo nyumbani kwake, amekuwa akitengeneza vitu vingi. Wanakumbuka alivyokuja Tiffah pamoja na Nasib pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kulichafuka vitu vya kuchezea watoto. Hii pia aliifanya kwa Nasib JR. Nasibu amerudi Kenya, ukifuatilia vizuri hata kwenye jumbe za watu wengi wanasema kuna namna kama Nasibu akiwa Kenya anakuwa mpweke hivi. Na Tanasha pia si mtu ambaye anaonekana ni mtu wa kushinda sana na mtoto, ni mtu wa out nyingi tu. Tanasha ni mtu ambaye mara nyingi anaposti video akiwa club, akiwa nje ya nchi ya Kenya, mara nyingi anaonekana akiwa bara la Ulaya. Huko mimi sijui huwa anafanya vitu gani, lakini mara nyingi huwa haambatani na mtoto wake. Unakumbuka kuna video ambayo Diamond Platnumz aliiposti alipoenda nchini Kenya akiwa nyumbani kwa kina Tanasha akiwa anacheza na mtoto, lakini hiyo time Tanasha alikuwa nje, alikuwa Uingereza. Baadaye Tanasha aliporudi, harakati nyingine tu zikaendelea. Labda Tanasha si mtu wa kuposti sana video ama picha akiwa na mtoto wake pale nyumbani kwao Kenya. Wanasema kushinda na mtoto mara nyingi pia inampelekea Tanasha kutokuwa na hiyo huruka ya kuposti video. Diamond Platnumz anaposti sana matukio akiwa na mtoto wake kuliko hata anavyoshinda naye. Tulishuhudia Nasib akienda na baba yake kazini. Mfano Diamond Platnumz alipoenda ofisini pale Wasafi headquarters kwenye ofisi za Wasafi FM na ofisi na Wasafi TV, alienda na mtoto wake na maisha yakawa yanaenda poa tu, furaha zikaendelea nyingi tu. Kina Ricardo pia walifurahi, waliendelea pia kutamba na kuvinjari na kijana wetu, kitu ambacho kilipelekea pia mpaka baadhi ya watu kwa wakasema Zari kule South Africa ametibuka kweli, na hiyo ndio time ambayo Zari alianza mpaka kusikiliza magoma kama Single Again ya Harmonize wakati yupo kwenye mahusiano. In short ni kama tu alikuwa confused, akajisahau pia na kuhisi tena yupo single wakati yupo kwenye mahusiano. Hilo nilielezea vizuri tu, wala sitamani kulielezea tena hapa. Kutokea 254 Kenya leo na jana jioni ni siku ambayo kuna video ya Nasib JR imekuwa inatembea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, inamuonyesha Nasib akiwa mwenye huzuni, lakini kubwa zaidi akimwomba mama yake mzazi kwamba nimemiss mzee wangu, yani I miss you my dad, na anatamani pia kuja Tanzania. Ni lini utanipeleka Tanzania kwa baba? Watu wengi wamefurahishwa na ile tukio na watu wengi wametamani pia kumwona Nasib anarudi tena Bongo na kuendelea kuishi na babake mzazi. Wanafikiri Zarina Hassani, Zari the Boss Lady, anasikia vipi pale ambapo anasikia kauli kama hizi kwamba Nasib anahitaji kurudi Bongo kwa mzee wake? Wanasema damu ni nzito kuliko maji, japo siku hizi Waswahili wanasema hata maji yamekuwa mazito kuliko damu. Kuna wazazi hawajali kabisa watoto zao, lakini Diamond Platnumz si mmoja kati ya wazazi hao. Amekuwa na furaha sana, amekuwa akifurahi sana anapokuwa karibu na mwanaye Nasib JR. Ana kila sababu ya kummiss babake. Tuliona yale yaliyotokea Dar es Salaam, tuliona furaha iliyokuwa ikiendelea hapa Bongo Tanzania. Mtazamaji, una kipi cha kumshauri Simba Platnumz? Tanasha Au warudiane tu wafunge ndoa, maisha yaende poa bana, itakuwa imekaa vizuri. Mimi nikujuze tu, mimi naitwa Samu, naitazama naitwa Hot Chamber. Nitarudi baadaye tuendelee kupiga story pamoja. Asante sana, endelea kutazama Hot Chamber, endelea kuenjoy pia.